Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Hiki ndio kipindi cha mwisho cha Nane Nane na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Basi kwenye kipindi hiki cha mwisho tutawatembeza mabanda mbalimbali kupata mrejesho tu nini kimeendelea, na hali ikiruhusu tutawatembeleza kwenye mabanda ya washindi. Karibuni. Tunaendelea na kipindi cha Nane Nane na PPR na tuko kwenye banda hili la Tume ya Madini. Si wengi ambao wanafahamu umuhimu wa madini, lakini baada ya kuibuka yule bilionea wa Arusha Sanilu, watu wamejua umuhimu wa mambo ya madini. Sasa tuwaingize ndani ya banda hili. Kwa kweli banda la Tume ya Madini hapa Nyakabindi limefurika vibaya sana kama mnavyoona. Watu ni wengi mno, na kuna ofisa wa Tume ya Madini namtafuta aje atuambie kidogo nini ambacho tunakishuhudia. Na ofisa hapa atanitambulisha jina lake na atuambie hii Tume ya Madini ni nini, shughuli zake ni nini, na hapa kwenye Nane Nane Nyakabindi imekuja kufanya nini.
Mimi kwa jina naitwa Grayson Mwase, ni meneja habari na mahusiano wa Tume ya Madini. Tume ya Madini ni taasisi iliyopo chini ya Wizara ya Madini ambayo inasimamia shughuli zote za madini. Lakini tuna majukumu tofauti tofauti, lakini majukumu makuu ni kutoa leseni za madini, kusimamia wachimbaji wa madini wakubwa, wakati na wadogo, kuhakikisha kwamba wanaendesha shughuli zao kulingana na sheria na kanuni za madini, na pia tunahusika na kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato ya madini. Tunasimamia pia biashara madini kupitia masoko ya madini yaliyoanzishwa. Karibuni sana.
Sasa hapa ndani tukiingia tegemee kuona nini? Maana naona banda limefurika sana hili.
Hapa utarajie kuona kuna kurugenzi mbili zilizopo hapa ambazo zinashiriki, hasa ukizingatia maonyesho ya Nane Nane. Sisi kama Tume ya Madini tuko kwa ajili ya kuelimisha wakulima. Ukiangalia kwa mfano, ndugu mtangazaji, kuna hii sera ya local content, maanake ushirikishaji wa Tanzania kwenye sekta ya madini. Maanake wanashiriki kwa kuuza bidhaa zao, agricultural product, bidhaa za kilimo. Maanake makampuni ya madini yapo, na sheria ya madini inataka makampuni kununua bidhaa za ndani. Maanake kama wakulima wanayo fursa ya kuzalisha bidhaa bora za kilimo na kutoa huduma kwa kuuza bidhaa hizo kwenye makampuni ya madini.
Basi watazamaji, ngoja niwaingize hapo ndani tuweze kwenda kushuhudia kitu gani kinafanya watu wanapazingira sana hapa mahali. Jamani, naomba mnisaidie kidogo ndugu zangu. Naomba mnisaidie kidogo tu. Mnisaidie kidogo tu. Mnisaidie kidogo tu. Jamani, kwanza mtapumua nyinyi kweli? Maana naona mmetingwa sana. Kaka, naomba ujitambulishe jina.
Kwa majina naitwa Kasimiri Daudi, mimi ni laboratory scientist kutoka Tume ya Madini.
Kwa majina anaitwa Christina Godfrey, ni afisa madini mkaguzi kutoka ofisi ya RMO Simiyu.
We Christina, yule Sanilu ndugu yako yule?
Kaka yangu,
Jamani, sura za vibinti vya Kimasai utazijua tu. Hata yule bilionea wa madini, licha kuwa bilionea saa zote yuko na lubega yake. Hapa watu wakija wategemee kuona nini kile ambacho tunakiona hapa mbele.
Hapa wakija kuna aina tofauti tofauti za madini ambazo tumeweka. Na tumeweka aina za madini ambayo yanapatikana kabisa huku. Kuna wengine wanashangaa, wanauliza kwamba mchanga na yenyewe ni madini, lakini tumejaribu kuwaelimisha kwamba mchanga na yenyewe ni madini, kokoto na zenyewe ni madini kulingana na shughuli zinazofanya, kwa sababu ukiangalia hapa ni madini ya ujenzi. Mchanga unatumika katika shughuli mbalimbali za ujenzi. Ukiangalia kokoto na yenyewe inatumika katika shughuli mbalimbali za nini? Za ujenzi. Na sisi kama Tume ya Madini tuna jukumu la kuhakikisha mchanga pamoja na madini mengine ya ujenzi yanatumika kulingana na nini? Na sheria na kanuni na taratibu zote ambazo zimewekwa.
Asante sana.
Ndiyo.
Na dada, watu wakija hapa sana sana wanaulizia nini? We mdogo wake na bilionea wa Tanzanite.
watu wakija hapa wanaulizia madini tofauti tofauti ambayo tuko nayo. Madini yetu yamegawanyika katika sehemu tofauti. Hapa tuna madini ya ujenzi na pia tuna madini ya viwandani katika hii kada yetu. Kakaangu hapa amejaribu kuelezea kuhusu madini ya ujenzi, ila mimi nitajaribu kuelezea madini ya viwandani. Madini ya viwandani namaanisha kwamba katika mkoa wetu wa Simiyu tuna madini aina ya chumvi. Haya madini yanapatikana katika wilaya ya Meatu iliyoko mkoa wa Simiyu. Kijiji kinaitwa Nyaranja. Madini yetu ya chumvi haya yanatumika katika shughuli za nyumbani na hata pia katika shughuli za mifugo. Kwa nyumbani yanatumika katika Weka kwenye vyakula kwa ajili ya kuleta nini? Ladha. Lakini tunawashauri Watanzania, wananchi wasiweze kuyatumia madini pasipokuwa yamechanganywa na nini? Madini joto. Mmenielewa? Mmenielewa wanafunzi? Na pia tuna madini aina mbalimbali katika mkoa wetu wa Simiyu. Tofauti na madini chumvi, tuna chokaa. Chokaa pia ni madini ya viwandani kwa sababu yanapita kwenye process za nini? Za viwanda. Unaona? Na pia tuna simenti, unaona, na vitu vingine. Nadhani mmenielewa.
Jamani, kiukweli asanteni nyinyi, endeleeni kupata elimu ya madini. Watazamaji, niko kwenye ofisa mwingine wa banda hili la Tume ya Madini, atanitambulisha jina na kutueleza kwenye Nane Nane hii kitu gani haswa wanachokifanya ndani ya banda hili zaidi ya kuonyesha yale madini pale.
Jina langu naitwa Azhar Kashakara, ni mtakwimu katika taasisi ya Tume Madini kutoka Kurugenzi ya Leseni na TEHAMA. Sawa, maswali mengi ambayo tumekuwa tukiulizwa kwenye banda letu hili la Tume ya Madini katika maonyesho yetu haya ya Nane Nane ambayo yamefanyika katika mkoa huu wa Simiyu ni kuhusiana na upatikanaji wa leseni. Watu wengi wanatamani waingie kwenye sekta ya madini, lakini wengi wao walikuwa hawajui waanzie wapi. Kwa hiyo sisi tumeweza kutoa elimu juu ya namna ambavyo wanaweza kupata leseni na wakaingia moja kwa moja kwenye sekta ya madini, na hasa walikuwa wakizungumzia na wakitaka kuelewa namna ambavyo wanaweza kupata leseni za uchimbaji mdogo, yani tunaziita kitaalamu Primary Mining License, yani PML. Tumeweza kuwaelekeza namna ambavyo Tume ya Madini ina ofisi katika mikoa yetu yote ya Tanzania. Kwa hiyo wao wataenda kuchagua katika maeneo ambayo wanataka kufanya kazi hiyo ya uchimbaji, watachukua vipimo vya kijiografia ya kitaalamu tunaziita coordinates, kisha wataziingiza katika mfumo wetu wa poto na sisi tutaziona direct kwenye mfumo wetu wa kuchakata maombi, yani Flex Cadastre. Baada ya hapo basi watalipia ombi ya leseni na tutachakata ombi hilo, kisha watalipa na gharama za kuweza kuandalia leseni. Wakishalipa kisha tunawapatia leseni tayari kwa kwenda kuanza shughuli zao za uchimbaji. Haya yote lakini tunayafanya kwa mujibu wa sheria ya madini ya mwaka 2010 pamoja na marekebisho yake mwaka 2018. Na katika hilo tumeweza kurahisisha, tumekuja na vipeperushi hivi ambavyo vinaonyesha namna gani mtu anaweza akapata hiyo leseni kusudi waende navyo mpaka katika sehemu zao hizo kwa kuweza kujisomea zaidi na kupata elimu juu ya kuweza kupata huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Tume ya Madini. Asante sana.
Basi watazamaji, kutokana na umuhimu wa tume hii ya madini, wakati wa maonyesho ya kimataifa ya Dar es Salaam, tume hii ya madini ilifanya kazi nzuri sana pale viwanja vya Sabasaba. Sasa kwa vile hii ni Nane Nane, hakuna ubaya, yale mazuri yanayofanywa na taasisi za umma tukawa tunayarudia, watu mkawa mnayaangalia angalia mara kwa mara. Sasa mimi kupitia kipindi changu cha PPR tunaondoka kidogo hapa Nyakabindi, Bariadi, Simiyu, na wapeleka jijini Dar es Salaam, ndani ya viwanja vya maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam, muangalie kule kwenye Sabasaba Tume ya Madini ilifanya nini?
Mshindi namba 3 ni EWURA. Mshindi namba 2 TANESCO. Na mshindi namba 1 ni Mining Commission, Tume ya Madini.
Hawa jamaa wa tume
Namba 13 Machine Equipment Manufacturing and Engineering Exhibitors. Mshindi namba 3 ni Mech Film Builder Limited.
Watazamaji, naendelea na kipindi hiki cha kuzungumza na washindi. Tuna mshindi wa mabanda ya mambo ya madini, atajitambulisha.
Naitwa Profesa Shukrani Manya, katibu mtendaji wa Tume ya Madini.
Hebu tuambie ushindi wa Tume ya Madini una maana gani kwa tume yako?
Kwa kweli kwa taasisi yetu pamoja na watu wote tuliokuwa nao katika maonyesho ya Sabasaba inatupatia kuendelea kujituma, kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba sekta ya madini inaendelea kuchangia katika ukuaji wa kati wa nchi ya Tanzania.
Kategori namba 14 Insurance and Social Scheme Exhibitors. Mshindi namba 3 ni National Insurance Company Corporation Limited NIC. Mshindi namba 2 Tanzania Insurance Regulatory TIRA. Na mshindi namba 1 ni Workers Compensation Fund WCF.
Basi watazamaji, tutawapitisha banda hilo la Tume ya Madini kuona kilichowapatia ushindi. Sasa ndo tumeingia ndani ya banda hili ya Tume ya Madini na kuangalia kilichofanya jamaa wakashinda.
Ndani ya banda hili kuna shirika la madini la taifa STAMICO. Mbele ya banda la shirika la madini la taifa STAMICO mnaweza mkaona aina mbalimbali za madini ndani ya meza yao, lakini pia kuna hiyo tume yenyewe ya madini ambayo mnaiona kwa pale nyuma. Alafu huku ndani pia kuna baadhi ya wadau wa madini. Baadhi ya wadau wa madini mnaweza mkaona hapa kuna madini ya vito, hapa kuna madini mbalimbali, hapa kuna vitu vinavyotokana na madini na kuna mitambo pia mambo ya madini. Lakini pia baadhi ya wadau muhimu wa madini wameletwa wakiweko Barrick. Nyinyi ni Barrick? Twiga, yes, Twiga. Hebu naomba mtaje majina kwa sababu hii ni kampuni yetu mpya kabisa. Majina.
Naitwa Neema Ndosi, natokea Twiga Minerals Corporation Limited. Mimi ni assistant wa country manager.
Naitwa Bonifasia Mlenga, natokea Twiga Mineral Corporation, niko upande wa HR.
Naitwa Isaac David, natokea Twiga Corporation, ni mtaalamu wa kodi.
Jamani, habari njema. Si mmeona jamaa bwana, mpaka maonyesho sasa wanashiriki. Enzi hizo wakiwa na lile jina kubwa walikuwa washiriki sana. Sasa hii imekuwa ni kampuni yetu jamani ya Kitanzania. Jamani, hongereni sana. Na ninaona mna ushindi. Watazamaji, nimeingia ndani ya banda lenyewe ya Tume ya Madini na nina katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Mheshimiwa katibu mtendaji, tumeingia kwenye banda lako. Nini unadhani kimesababisha nyinyi mkashinda?
Yaani kama unavyowaona hawa waliokuwa wanafanya exhibitions, ndio kwanza wamependeza, alafu pili ni wachapakazi, sio tu kwenye maonesho hapa, hata kule ofisini. Lakini pia walipokuwa wanaongea na wateja wanatabasamu, wanajua wanachokionyesha. Kwa hiyo kwa kweli vyote hivyo mimi nadhani ndio vimepelekea kupata kombe hili. Nidhamu ya kazi.
Na kupitia mambo ya madini, kazi nzuri anayoifanya jemedari wetu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa mfano mdogo mzuri, kuweka tu ule uzio wa Mererani, zimepatikana Tanzanite mbili kubwa mna mfano, na kuna bilionea wa Kimasai nimeambiwa iliteremka hapa juzi. Kusingekuwa na uzio jamani, hayo mawe yangetoka kimya kimya na kupenya, yanakuja kukutwa sokoni. Sasa hivi tumeyanunua wenyewe. Jamani, hongereni sana. Asante sana. Haya, jipongezeni wenyewe na zawadi. Jamani, mtu wa mwisho naomba kumuona bosi. Watazamaji, hapa viwanja vya Nyakabindi nimekutana na mbunifu wa Kitanzania. Hii mnayoiona hapa mbele ni pikipiki, lakini imetengenezwa kwa machuma machuma, na hiyo mnaona hapo mbele ni generator, na imetengenezwa na Mtanzania mwenye kipaji. Sasa hebu kaka, simama kidogo tu tuambie unaitwa nani jina? Simama, simama tu kwanza.
Yo.
Kaka unaitwa nani?
Naitwa Bashiri Hamisi Hassan.
Bashiri Hamisi, hebu tuambie kidogo hiki nini tunachokiona kwa kifupi sana.
Hiki ninachokiona ni pikipiki niliyobuni mwenyewe. Nimechukua injini ya pikipiki nikaifanyia uwezo, ni cc 125, nikaifanyia modification material fulani, nikaisambaza, nikaiongezea uwezo, matumizi ya mafuta kidogo, pia ina uwezo wa kuchukua mzigo mwingi nusu tani, na pia inaweza ikasafiri kwa masaa 24 bila kupumzika, na inafanya kazi zingine kama inafua umeme, pia inaweza ka grind chuma kama hapa, inasaga vyuma, ina grind vyuma. Inanisaidia kwa ajili ya shughuli zangu. Mimi ni mbunifu, kusafirisha mizigo, kutangaza biashara yangu, na pia inaweza kumwagilia. Kuna pampu kishaweka inamwagilia mashamba, na pia inakata vyuma na inakata nyasi na vitu vingine. Kwa ufupi ndio hivyo.
Watazamaji, mamlaka zinazohusika, watu kama hawa ndio watu ambao watalisaidia taifa letu. Hata wale wenzetu wazungu waliobuni motokari hawakuanza hapo hapo kwenye magari mnaoyaona, ama wale the Wright Brothers waliobuni ndege hawakuanza, walianza hivi hivi. Kijana kama huyu ana kipaji, tukiwatumia Watanzania wa namna hii wenye vipaji watalikomboa taifa letu. Hii jamaa nakwambia ni pikipiki. Pikipiki hii inafua umeme kwa jenereta, inatembea masaa 24 bila kupumzika, ina tupa ya kunolea, ina mashine ya kumwagilia, ina taa. Pale pembeni kuna bomba la maji, baada ya kutokea corona pia kuna kunawa maji.
Pale nyuma kuna majiko bunifu na hapo kuna mashine nyingine tena. Kaka, wewe uwezo wewe umesoma kiasi gani?
Mimi nimekomea form 4.
Na ulijuaje ubunifu? Yaani ulianzaje mpaka ukawa mbunifu?
Changamoto ya kimaisha. Kwa ajili ndivyo nahangaika usafiri, nikaona ile kusumbuka kwenda kudandia magari, mara unaambia gari zimejaa, nikaona nibuni usafiri wangu kama huu hapa.
Wapenzi watazamaji, tuna Watanzania wengi wana uwezo. Tukiwatumia vizuri itafika mahali tutakuja kutengeneza gari linaitwa Tanzania. Hii pikipiki kwa kweli ni machuma matupu hii, hata ikigongwa haibonyei. Hakuna namna chuma kizito kama hicho kikagongwa kikabonyea. Hapo ndo unafanya nini?
Hapa nataka naunga system ya grinder, grind vyuma. Huko ilikuwa ni feni.
Kaka acha.
Hapo unaweza
Kaka imeshatosha.
ya hapo unaweza hapo ina grind vyuma hapa. Ina umeme wa kutosha hii. Inapotembea kilomita 1, ishatengeneza umeme wati 300 250. Kilomita 1 tu nishazalisha umeme wangu wa kutosha. Hii mashine inasaga matunda hii. Hii inasaga karanga, inasaga juisi na pia inaweza kutengeneza mkaa mbadala hii mashine tu hii. Kuna vyuma tu vya kuweka weka. Ilitembea yenyewe toka Kishapu kilomita 600 mpaka Dodoma.
Ulitumia muda gani?
Siku mbili tu.
Do.
Ndio maana cheti kama hiki hapa nimekiona.
Kaka, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, cheti cha ushiriki katika mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia ubunifu Makisatu 2020. Hii ni kuthibitisha kwamba Bashir Rashid Hamisi ameshiriki kamilifu kufanikiwa katika fainali za mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa kundi la sekta isiyo rasmi. Do, bwana Dr. Leonard Akwilapo, katibu mkuu. Haya ndio mambo ambayo yatakaolikomboa taifa letu. Hongera sana kaka.
Pia kama wanavyoniona viongozi mbalimbali, naomba nikiwezeshwa naweza nikaunda vitu vikali zaidi ya hivi na tukaisaidia Tanzania yetu kufika kwenye Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo kama wananiona watu wanisupport, uwezo ninao, sema tu mtaji ndio sina. Kwa wanaoniona naomba niwatajie, napatikana pale Kishapu, pale mji wa Munze, Kishapu Munze. Namba za simu ni 07 14 85 18 20. Narudia 07 14 85 18 20.
Hii antena ya nini? Kama ya redio hii au urembo tu?
Hii antena hii inasaidia, ni radio. Ina radio. Kwa
Yaani ina redio?
hiyo ina radio.
Ah!
Kwa hiyo hapo inaweza kana station zote.
Yaani kaka, redio unawacha kwa remote.
Alafu pia inasaidia kama sehemu hakuna mtandao wa simu. Huwa inanisaidia, nimesha connect hapa. Sehemu mnalo nasuasua. Simu inanasa hapa, simu yangu. Yaani kuna mawimbi ambayo simu hainasi. Inanasa.
Nitamwambia yule mama Profesa Hulda Swai na vyuo vyetu vikuu zenye zile incubators zina incubate wanafunzi wa chuo kikuu wenye masters na PhD. Kazi yao kutengeneza makabrasha tu yanaishia kwenye mashelf. Vijana kama hawa, wengine darasa la 7, wengine form 4, wanafanya vitu vya kuonekanika. Sasa vijana kama hawa nchi za wenzetu zilizoendelea kama China, Ujerumani, Marekani, hawa ndo wanachukuliwa wanapelekwa chuo kikuu kupikwa na tutoe vifaa vyetu vya namna hii. Kaka, asante sana.
Nashukuru sana kaka.
Huyu ni waziri wa kilimo. Tumekamilisha maonyesho, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwa mafanikio. Una lipi la kuzungumza?
Mafanikio ya mwaka huu, maonyesho ya Nane Nane na sherehe za Nane Nane zimefana vizuri sana, watu wamejitokeza kwa wingi sana, vitu mbalimbali vimeonyeshwa, pembejeo, wakulima, wafugaji wamefurahishwa sana, na sisi kama viongozi tumefurahishwa sana. Tunawapongeza sana sana sana.
Baada ya kuongea na waziri wa kilimo, pia nilimpata naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Labda Bashe, maonyesho tumeyamaliza, una nini likubwa la kuachia wananchi?
Labda tunataka kusema tu kitu kimoja kwamba maonyesho haya ya Nane Nane, matarajio yetu sisi ni lazima yatengeneze impact kwenye maisha ya kila mtu aliyeshiriki hapa. Tunaamini Wamekutana wafanyabiashara, wamekutana wakulima, kuna some of the areas wamepewa elimu, lakini kuna maeneo mengine watu wameingia makubaliano ya kibiashara. Kwetu sisi hili ni faraja sana, lakini Waziri Mkuu katoa maelekezo ya namna ya kuboresha Nane Nane zijazo ambazo tutazifanyia kazi kama wizara, Mungu akijalia.
Asante sana. Shukrani. Tunaye Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, na kwa kweli imeongoza vizuri maonyesho haya na mnashuhudia jinsi yalivyomalizika kwa mafanikio. Atatueleza sana lipi la kutuachia wananchi.
Niwaambie wananchi, mimi nikiwa mtendaji mkuu ndani ya Wizara ya Kilimo kwamba maonesho ya mwaka huu yamefana sana na yamekuwa ni aina yake, na kama mlivyoona tangu tumeanza tarehe 1 ya mwezi wa 8, ni hakika kabisa kwamba wananchi wamefaidika katika eneo la ujuzi, teknolojia pamoja pia na kupata elimu mbalimbali kuhusiana na katika masuala ya kilimo, uvuvi pamoja na mifugo. Niwaahidi ya kwamba kwa kama tulivyoeleza katika maelezo yangu kwamba sisi Wizara ya Kilimo tutakuwa na watumishi wetu katika vituo vyote vinane katika kanda zote 8, na sisi tutakuwepo muda wote kwa mwananchi yote anataka kujifunza afike katika viwanja vya Nane Nane vilivyoko hapa nchini, na sisi tutakuwepo muda wote wa mwaka mzima siku 365. Maofisa wetu watakuwa pale kama mwananchi yeyote anataka kujifunza, kupata elimu, kupata ujuzi pamoja na teknolojia katika masuala ya kilimo, uvuvi pamoja na mifugo, tutamkaribisha sana.
Miongoni mwa wageni ni pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye. Labda Mheshimiwa Sumaye, kwa maneno mawili matatu, una lipi la kuzungumzia maonyesho haya? Nimeona umekaribishwa.
Asante sana. Maonyesho ya kilimo kwanza ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndio mahali ambapo wakulima watajifunza teknolojia mpya, lakini watajifunza pia kutoka kwa wenzao. Lakini pia ni mahali ambapo kama wana jambo la kuiambia serikali wanapata hiyo nafasi. Lakini kwa ujumla nimefurahia sana maonyesho, yalikuwa naonyesha vitu mbalimbali ambavyo wakulima na wafugaji na wavuvi wanaweza wakajifunza.
Na jamani, Mheshimiwa Frederick, huku tunatembea kidogo kidogo. Mheshimiwa Frederick Sumaye alikuwa waziri wa mifugo kabla hajawa waziri mkuu. Na mheshimiwa, nakuona kama sasa hivi uso umeanza kupendeza pendeza, huko nyumbani kumenoga. Asante sana.
Ukishastaafu kwa vyovyote pressure inakuwa imepungua, pressure za kazi. Kwa hiyo
Sasa hivi umerelax na uso unakuwa mzuri.
unakuwa umerelax.
Jamani, ukirelax jamani, nyumbani kuna noga. Asante sana mheshimiwa. Mmoja ya washiriki wakuu katika maonyesho ya kilimo Nane Nane, wengi wanadhani ni maonyesho ya kilimo ndio ina nguvu mno, lakini ni maonyesho ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hapa tunaye Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mpina. Tumeona mabanda yako mazuri sana, tumeona umefanya kazi nzuri. Una ujumbe gani kwa wadau wenu kuhusiana na Nane Nane hii?
Ujumbe wangu ni kwamba tunaomba sana wafugaji pamoja na wavuvi nchini kote, hizi siku 8 zilizotengwa na serikali wazitumie vizuri, kuja kujifunza mbinu mbalimbali za ufugaji, mbinu mbalimbali za uvuvi, kuja kujifunza teknolojia. Wengi wao wamekuwa wakifurika siku ya mwisho, lakini tunataka kwamba na tunaomba wafugaji kabisa kwamba hili ni shamba darasa tumeshawaletea. Hapa tumeleta mikoa mitatu. Tungetaka mafuriko ya watu kutoka kwenye mikoa hii yote. Kwa mfano tunapozungumzia hapa tunazungumzia mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo tunataka toka siku ile ya kwanza wavuvi wanaovua maeneo mbalimbali na wanaofuga samaki maeneo mbalimbali waje kujifunza hapa. Lakini wafugaji na wenyewe hivyo hivyo waje kujifunza teknolojia hapa nyingi kama tulivyoziongea pale. Kwa hiyo na sisi kama serikali, na ndio maana nilikuwa tunaelezea juu ya changamoto wanazozipata. Changamoto zote kwa mfano katika kanda zote 8, kila siku ya Mungu sisi tunazichukua za wavuvi, za wafugaji kila siku na kuweka na kutafuta majibu. Na hivyo hivyo hata leo hii tumetoa baadhi ya majibu ambayo wananchi walihitaji kupata feedback kwa sababu walishaiambia serikali yao. Lakini vile vile hata yale mengine yanayohitaji mabadiliko ya sheria, yanayohitaji mabadiliko ya sera, na menyewe katika Nane Nane inayokuja tutaleta feedback kwa wananchi wetu. Kwa hiyo sisi kama serikali hii ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumejipanga vizuri, na wananchi wasichukue kama sherehe hii ya kuja kula miwa na maembe, iwe ni sherehe kabisa ya kuja kujifunza, ili ukiondoka hapa uondoke kweli na maarifa mapya yatakayowezesha kuongeza uzalishaji wako katika uvuvi na katika mifugo, lakini pia vile vile na katika kilimo.
Wapenzi watazamaji, kiukweli Mheshimiwa Waziri Mpina anathibitisha kabisa kwamba nchi inakwenda vizuri na Rais John Pombe Joseph Magufuli anafanya kazi nzuri sana. Mnaona watendaji wake wanavyofanya. Tunaendelea na kipindi hiki cha mwisho cha Nane Nane na PPR.
Ujumbe wangu ni ule ambao nilizungumza wakati wa kufungua maonyesho na wakati wa kuhitimisha maonyesho. Value addition kwenye bidhaa za kilimo, mifugo na uvuvi ni kubwa sana. Nyongeza ya thamani ni kubwa sana. Na mimi Nane Nane hii imeniachia tafakari moja tu. Ni kwa kiwango gani Mayalla, ni kwa kiwango gani tumefanikiwa kuongeza thamani ya mitazamo yetu? Ni kwa kiwango gani tumefanikiwa kuongeza thamani ya fikra zetu? Ni kwa kiwango gani tumefanikiwa kuongeza thamani ya akili zetu, ili tuweze kufanana na mtu ambaye ameongeza thamani kutoka kwenye bidhaa ghafi kwenda kwenye bidhaa iliyoongezewa thamani. Tukifika hapo tutakuwa tumeisaidia sana taifa. Na ni lazima sisi viongozi, kila mmoja, mimi kila nilipokuwa nikiona bidhaa, nikiona unga wa mahindi nasema hapa kuna mtu amejiongeza kwa miaka mitatu, ameamua kutouza mahindi, ameuza unga. Najiuliza mimi mwenyewe ni kwa kiasi gani akili yangu imetoka kwenye ugafi wa mahindi iko kwenye unga ambao leo mwananchi wa kawaida ameongeza thamani. Nikimuona muuza viatu vya ngozi, namuona mtu ambaye ameamua kuacha kuuza ngozi yake ya ng'ombe, amechukua ngozi, imeenda tanneries, imekuwa processed, leo anauza kiatu shilingi 40,000. Mimi najiuliza ni kwa kiasi gani akili yangu nimeiongezea thamani kutoka hapo kwenye ngozi ghafi kuipeleka kwenye kiatu. Nane Nane inaacha somo kubwa sana kwa viongozi. Hizi juhudi zote za wananchi kwenye kuongeza thamani, ni kwa kiwango gani sisi viongozi hasa tunaomsaidia Mheshimiwa Rais tunapata fursa ya kuongeza thamani kwenye mitazamo, kwenye akili zetu, kwenye fikra zetu, ili tuweze kufika mahala fulani pazuri. Tusije tukawa tunang'ang'ana na wananchi wakati wananchi wako kwenye unga, sisi viongozi wao tuko kwenye mahindi. Ndio nikasema unaweza ukajikuta una mahindi ghafi na una mtu pia ana akili ghafi, lakini anaamua kuhusu watu wa kijiji chake, kuhusu watu wa kata yake, kuhusu watu wa wilaya yake, kuhusu watu wa mkoa wake, na wakati mwingine anaweza kaamua pia kuhusu watu wa wizara yake. Kwa hiyo hii ina cut across. Tukifanikiwa kuongeza thamani kwenye mindset, kwenye thinking, kwenye brain, naamini kwamba total change ya nchi yetu itawezekana kwa haraka sana. Hilo ni kubwa ambalo mimi kwa Nane Nane limenibakisha kufanya tafakari. Na sisi kama mkoa tunafanya mazungumzo kuona namna ambavyo viwanja hivi havitakuwa tu vya kuonyesha maonyesho ya ndani. Tumefanya miaka mitatu kwenye uzoefu mkubwa. Ni lazima na sisi wenyewe pia tumekubaliana tukae tuone, kwani hawa wanaosema wanafanya maonyesho makubwa ya kilimo biashara wanafanyaje, ili tuone tunaweza tukaandaa kitu gani. Kilimo ni jambo pana sana. Tuwe tukaamua pia kuwa waandaaji wa maonyesho ya kilimo cha mboga mboga, horticultures, tuweze kuona miaka mitatu na matokeo tuliyopata kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda ni kwa kiasi gani tunawaleta kwa pamoja sasa waonyeshe vile ambavyo wamezalisha, lakini vikiendana sambamba na waongezaji wa thamani na wadau wakubwa wa teknolojia ambao teknolojia nyepesi ni za SIDO, watoa mafunzo wa VETA, ili tuweze kuona tunafanya kitu ambacho pia ni cha utofauti, ili wananchi wetu kwenye juhudi wanazohangaika nazo, sisi viongozi kwenye mkoa tuongeze thamani ya mitazamo yetu, thamani ya akili zetu, thamani ya fikra zetu, tuweze kucomplement kwenye nyongeza ya thamani ya mazao ya wananchi wetu.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, na mimi kwa upande wangu nitoe shukrani za dhati kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka. Ni kupitia mkoa wake ndio mmeweza kuviona vipindi hivi, lakini mimi pia kama mtangazaji Wa vipindi vya maendeleo. Kauli mbiu ya maonyesho ya Nane Nane mwaka huu ni kuchagua viongozi bora. Natoa wito kwenu nyinyi viongozi, haswa viongozi wa taasisi za umma, wakuu wa mikoa na idara zinazojitegemea, tumsaidie Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuonyeshea yale makubwa mazuri mnayoyafanya, ili tunapoingia kwenye uchaguzi Oktoba, Mtanzania aende kupiga kura kwa kuchagua kitu ambacho anajua amekiona na sio kitu cha ahadi. Sasa hizo wizara, idara, taasisi zinazojitegemea zimefanya mambo mengi makubwa mazuri ya kuonekanika, lakini yako kwenye makaratasi. Najua mnafanya kazi nzuri na mnaripoti kwenye makabrasha, hizo taarifa zipo, lakini wananchi wanapenda kuona kwa macho. Kuona ni kuamini. Kwa hiyo natoa wito sasa kwenye wizara na idara, hata pale mtakapokuwa mnatoa zile taarifa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, zisiwe taarifa za kuandikwa tunakuwekwa magazetini, tuwatengenezee documentaries, watu waone kwa macho kazi kubwa nzuri iliyofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika awamu yake hii ya 5. Sisi kwa upande wetu, kwa niaba ya kampuni yangu ya PPR na timu yangu nzima PPR, na sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine, tunajitolea kutengeneza vipindi hivyo bure. Tunatengeneza vipindi vya kuonyesha maendeleo ya Tanzania bure, hutakiwi kulipa hata senti 5 ya production. Na kwa niaba ya wale ambao wametangaza na sisi kwenye Nane Nane hii, zile televisheni ambazo zimeturuhusu kutumia televisheni zao na yale makampuni ambayo yametupa tenda za kutangaza ikiweko Wizara ya Kilimo, na natoa shukrani dhati kwenu nyinyi wapenzi watazamaji wetu ambao mmekuwa mkituangalia kwa siku zote 8 tangu ile tarehe 1 mpaka leo tarehe 9 ambao tunafunga maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni sana na kwaherini.